Namwita Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwita anauliza, je, lini wananchi wa Komarera, Nyamichele na Muruambe katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara watalipwa fidia? Swali linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komerera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisikitike sana na niseme tu kwamba kumbe watu wa Tarime wajue adui yao mkubwa ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa 3 Waziri wa Madini anajumuisha hoja yake hapa, alisema kwamba malipo ya fidia ya Nyamichele na Murwambe hayatafikia mwezi wa 6 atakuwa amelipwa. Lakini vile vile eneo la Nyamichele, Kumarera, Nyabichune, Kiwanja, mgodi umeniambia mimi wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya eneo la Nyamichele limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo miaka 11. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
Too much bwana. Watu wa Tarime mnatufanya sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula ameambia watu wangu wanyipitane juu kwenye bunge.
Haya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu.
Naomba tuhame mwenyekiti nchi.
Utafuata utaratibu wa kama swali lako alikujibiwa vizuri.
Watu wangu wanakufa, sasa wanatoa majibu ya uongo.
Haya, tunaendelea. Namuita Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, aulize swali lake.
Mheshimiwa Zuberi anauliza, je, lini serikali itafungua ofisi ya madini Liwale? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa ofisi ya madini unazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo uwepo wa shughuli kubwa za madini katika eneo husika. Kigezo hiki kinalenga katika kuhakikisha kunakuwa na usimamizi na udhibiti madhubuti wa rasilimali madini inayoanzishwa katika eneo husika. Kwa mkoa wa Lindi, pamoja na kuwa na ofisi ya madini ya mkoa iliyopo Nachingwea, pia wizara imefungua ofisi ndogo iliyopo Lindi mjini ili kurahisisha utaratibu wa shughuli za madini katika maeneo mengine katika mkoa huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za uchimbaji katika wilaya ya Liwale zipo chini ukilinganisha na wilaya ya Ruangwa, Kilwa na Nachingwea. Kwa sasa wachimbaji wa madini katika wilaya ya Liwale wanashauriwa kutumia ofisi ya afisa madini mkazi ya Nachingwea pamoja na ofisi ndogo ya madini iliyopo Lindi mjini. Hata hivyo, wizara itaendelea kuboresha huduma kwa wadau wake kwa kadri itakavyopata fedha na kutekeleza jukumu hilo.
Waheshimiwa wajumbe, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge wote, naomba tutulie. Na kiti kikisimama, wote mliosimama au mnatembea mnatakiwa mketi, kabla sijawataja kwa majina.
Mheshimiwa Pindi Chana. Haya, swali la nyongeza, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaja na swali la nyongeza, kwanza nisikitike kwa majibu ambayo hayajaniridhisha mimi wala wananchi wa Liwale, na sababu zifuatazo. Kwanza, wizara haikuzingatia umbali uliopo kutoka Liwale kwenda Nachingwea, lakini vile vile haikuzingatia miundombinu ya usafiri uliopo kutoka Liwale kwenda maeneo yatajwa. Lakini hata mkoa wenyewe wa Lindi ukiuangalia ukubwa wake, wilaya ya Liwale ndio ina eneo kubwa mkoa wa Lindi zaidi ya mara, yani karibu theluthi moja mkoa wa Lindi iko Liwale. Sasa kuniambia kwamba mkoa wa wilaya ya Liwale ina shughuli pungufu ya uchimbaji wa madini, napata shida kukubaliana na jambo hilo, kwa sababu kuna eneo kubwa sana ambalo Nachingwea linazungumzwa la Kitowelo. Kitowelo iko mpakani na Liwale.
Mheshimiwa, uliza swali la nyongeza.
Swali langu A,
Ndio.
je, wizara hii ya madini haiko katika mfumo ule wa kusogeza huduma kwa wananchi? Maana kama ingekuwa kwenye hiyo mpango wa kusukuma huduma za wananchi kwa karibu, basi na sisi tungepatiwa ofisi. Namba moja. B, ile taasisi ya TSJ ilikuja Liwale ikakaa mwezi mzima, kaa pale Liwale, waliweka kambi mpiga miti pale mwezi mzima. Wamefanya utafiti wa madini, lakini mpaka leo hatujapata sisi kama wilaya kupata hata kile kitabu cha matokeo yale ya uchimbaji wa madini. Matokeo yake sasa watu kutoka kanda ya Ziwa ndio wanachukua vitalo kule kwa wingi sana, kwa sababu matokeo yote yako hapa TSJ makao makuu. Je, Wizara ya Madini iko tayari sisi halmashauri tupatie vile vitabu vya matokeo ya utafiti ule?
Asante Mheshimiwa kwa swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la kwanza, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya wananchi na nia yake kubwa ni kupeleka huduma kwa wananchi, na kama tulivyosema kwenye jibu la msingi ni kwamba ofisi zitafunguliwa kulingana na wingi na uhitaji wa ofisi hizo kwenye maeneo hayo. Lakini pia nimemalizia kwa kusema wizara itaendelea kuboresha huduma kwa wadau wake kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Kuchauka, mpaka sasa Tanzania ina masoko 42 ya kununua madini na kuuza, ina vituo 93. Kadri maeneo yanavyozidi kuongezeka na uhitaji unavyotokea, huduma hii inazidi kusogezwa kwa wananchi. Hata katika jimbo la Liwale wataenda kutizama na kuona wingi na upana wa mahitaji ya ofisi hizi na zitapelekwa.